Şu an yeterli dediler.
Wapendwa wa Mwenyezi Mungu, Bwana sifiwe. Tunamshukuru Mungu mwingi wa rehema. Karibu tena, tunaendelea na mfululizo wa uchambuzi wa kitabu cha Pambano Kuu cha Ellen G. White. Huu ni wito wa kulielewa Pambano Kuu. Liko somo jingine tena lenye kichwa kinachosema Mtu wa Kuasi Afunuliwa. Ninayekualika katika majifunzo haya ni mimi mtumwa wa Mwenyezi Mungu, Mchungaji Fulgence Mangosongo wa Kanisa la Waadventista wa Sabato. Na kabla hatujaendelea, basi tuombe. Baba mwema, tuko mbele zako katika kujifunza. Tunakubali kuwa chini ya uangalizi wa malaika watakatifu kwa jina la Yesu, amina. Mtu wa kuasi afunuliwa. Ellen G. White katika kitabu cha Publishing Ministry ukurasa wa 358 paragrafu ya kwanza, unaiona nukuu kwenye skrini yako. Kitabu cha Pambano Kuu kinapaswa kusambazwa kwa wingi sana. Kimesheheni simulizi ya wakati uliopita, wa sasa na wakati ujao. Katika uchambuzi wake wa matukio ya mwisho ya historia ya dunia hii, kina ushuhuda wenye nguvu kwa niaba ya ukweli. Nina shauku zaidi kuona kusambazwa kwa kitabu hiki kuliko kwa kitabu kingine chochote nilichokiandika, kwa kuwa katika kitabu cha Pambano Kuu ujumbe wa mwisho wa onyo kwa ulimwengu wote umetolewa kwa uwazi zaidi kuliko katika vitabu vyangu vingine vyovyote. Kwa hiyo Ellen G. White akiongozwa na Roho Mtakatifu anatuambia katika vitabu vyote alivyowahi kuviandika, kitabu cha Pambano Kuu kisambazwe kwa wingi sana. Swali ni hili, mtu mmoja mmoja, ndugu mtazamaji, wewe kama wewe umewahi kusambaza kwa kiwango gani kitabu cha Pambano Kuu? Ama una mpango upi, mkakati upi wa kusambaza kitabu cha Pambano Kuu? Wachungaji, viongozi wa kanisa, tunawasaidiaje washiriki wasambaze kitabu cha Pambano Kuu kwa wingi sana? Tunawasaidiaje washiriki wakipate kitabu hiki kwa gharama nafuu ili kufanikisha mchakato wa kukisambaza kwa wingi sana? Mungu atusaidie tutimize azma hii. Hapa mkononi mwangu nina kitabu cha Pambano Kuu kutoka UPH, Ufunuo Publishing House. Kitabu hiki tulikuwa tunakinunua kwa shilingi 10,000. Kwa sasa kina ongezeko la bei kwa asilimia 140. Sasa kinauzwa 24,000. Nina kitabu kingine hapa nacho ni Pambano Kuu. Hiki kinatoka Kenya, kinaprintiwa Ujerumani. Kitabu hiki kinauzwa shilingi 7,000. Sio kwamba ninaviuza mimi, siuzi kitabu, sisambazi kitabu chochote, lakini kama utahitaji vitabu hivi waweza kuuliza kwa wadau mbalimbali na unaweza ukaelekezwa namna ya kukipata kitabu hiki. Kitabu hiki kwa shilingi 7,000, kama ninakuwa na 24,000 ya kusambaza kitabu hiki kimoja, kwenye hiki naweza nikasambaza vitatu na bado chenchi ikabaki. Kwa hiyo hoja sio kwamba lazima kitoke Ufunuo. Hoja ni kwamba kilichopo humu ndicho kilichopo humu kwenye cha Ufunuo. Ni kweli hiki kitabu kiko kamili, hakijaghoshiwa, hakijachakachuliwa, hakijaongezwa wala kupunguzwa. Kwa hiyo tunaweza tukakisambaza kitabu hiki. Hoja ya msingi, tusambaze vitabu vingi kwa kadri inavyowezekana. Kwa hiyo kanuni ya kiuchumi ita apply. Ninatoa shilingi ngapi, ninapata idadi kiasi gani? Kwa hiyo wito uliopo ni kusambaza kitabu cha Pambano Kuu kwa wingi sana. Mtu wa kuasi afunuliwa. Swali linaulizwa, mtu wa kuasi alianzaje ama alipataje nafasi? Kumbuka kuwa huyu mtu wa kuasi anayeelezwa hapa ni upapa. Sasa upapa ulipateje nafasi? Nitasoma kitabu hiki cha Pambano Kuu UPH 2024 sura ya 3, Zama za Giza la Kiroho, ukurasa wa 37. Tuone kwanza alipateje nafasi huyu mwana wa mtu wa kuasi. 37 nasema hivi: muungano huu wa upagani na Ukristo uliwezesha kuzaliwa kwa mtu wa dhambi. Ndiyo huyo mtu wa kuasi, ndiyo upapa. Aha. Aliyetabiriwa katika unabii kuwa atapingana na kujiinua juu ya Mungu. Mfumo huo mkubwa wa dini ya uongo ni chombo maalum cha nguvu ya shetani. Nabii anasema hivi, mfumo wa dini ya Kikatoliki ni mfumo wa dini ya uongo na ni chombo maalum cha nguvu ya shetani. Kitabu cha Pambano Kuu kimeweka bayana kanisa Katoliki linajiita kanisa Katoliki, lakini sio kanisa, halina uhusiano kabisa na Kristo. Japokuwa mtu mmoja mmoja anayeitwa Mkatoliki wa imani hiyo, wako waaminifu watoto wa Mungu. Hao saa itafika wataitwa watoke, na tunapaswa kuendelea na mchakato wa kuwaita watoke, na ni lazima jumbe za malaika wa kwanza, wa pili na watatu ziwekwe bayana ili watoto wa Mungu waweze kutoka wakijua wanatoka wanakwenda wapi kwenye kilicho cha kweli. Kwa hiyo Ukatoliki sio dini ya kweli, ni dini ya uongo, ni dini ya mashetani, ni dini ya bandia. Nabii anaendelea kusema hivi, mnara wa kumbukumbu ya juhudi zake hukaa juu ya kiti cha enzi na kuitawala dunia kulingana na mapenzi yake. Kwa hiyo kuibuka kwa Ukatoliki kulikuwaje? Kuibuka kwa upapa kulikuwaje? Kuibuka kwa dini hii ya uongo ya kishetani kulikuwaje? Ni pale ambapo upagani uliungana na Ukristo. Na ilikuwaje? Shetani aliamua kuacha mateso kulitesa kanisa la Kristo, akajipenyeza kuingia ndani ya kanisa la Kristo na hatimaye kushusha viwango vya Ukristo na kukubaliana na matakwa ya kipagani ili kuwavutia wapagani. Na muunganiko huu ndio matokeo ya mfumo huu wa nguvu ama chombo chenye nguvu cha shetani. Ndivyo Roho ya Unabii kitabu cha Pambano Kuu kinavyotuambia kuhusu Ukatoliki. Sikia hii katika kitabu cha Nahum, unaona kwenye skrini yako hapo, Nahum sura ya 3 mstari wa 4. Kwa sababu ya wingi wa ukahaba wa yule kahaba mzuri, yule bibi wa mambo ya uchawi, auzae mataifa kwa ukahaba wake na jamaa za watu kwa uchawi wake. Nahum inataja bibi wa mambo ya uchawi. Bibi ni mwanamke mkongwe, kikongwe, mzee. Maana yake ni kanisa kongwe hili linalojiita kanisa, lakini ni kanisa kahaba, kanisa lililoasi. Ni kama vile Ufunuo 17 inavyosema, yule kahaba mkuu, Babeli mkuu, mama wa makahaba. Sasa anaitwa bibi wa mambo ya uchawi. Hakuna dini ndani yake, hakuna Ukristo ndani yake, ni ushirikina na uchawi. Ufunuo 13 inatuambia wazi kabisa kwamba shetani joka akampa kiti chake cha enzi na nguvu zake na uwezo wake mwingi. Hivyo ndivyo Biblia na roho ya unabii inavyoutambua Ukatoliki kama mfumo ukijiita dini ama taasisi ya kidini. Ni dini ya uongo, ni dini ya kishetani. Ufunuo 13:2. Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka ni nani huyo? Shetani. Akampa nguvu zake, sikia hiyo, nguvu zake, na kiti chake cha enzi, na uwezo mwingi. Kwa shetani alichokifanya, anapisha kwenye kiti cha enzi, anamwacha papa atawale on his behalf, kwa niaba yake. Alafu kanisa Katoliki lina operate duniani kwa kivuli cha kanisa, kama kanisa la Kristo. Hakuna uhusiano na Ukristo hata kidogo, hata kidogo. Ajenda ya Ukatoliki sio kuwapeleka watu mbinguni, ni kuitawala dunia na ni kusimamisha utawala unaotii mamlaka ya shetani duniani. Sikia Pambano Kuu sura ya 35, uhuru wa dhamiri wa tisho. Tasoma ukurasa wa 466, 467, 469, 478 na 479. Mtu wa kuasi afunuliwa na kitabu cha Pambano Kuu. Na ndio maana kitabu hiki kinapigwa vita na majesuiti hiki waliojipenyeza kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato. Hata ukiona jitihada za kupandisha bei kitabu hiki, ni harakati za kufanya kitabu hiki kishindikane kuwafikia watu wengi. Hamna chochote, ni kufanya tu kitabu hiki kisiwafikie watu wengi. Hiki kitabu ni tishio, na watu wa Mungu kama watasoma kitabu hiki wataelewa vita jinsi inavyopiganwa. Shetani anapigana vita na kanisa la Kristo kupitia Ukatoliki, kupitia kanisa Katoliki. Upapa ndio nyenzo, ndio chombo cha nguvu cha shetani cha kuitawala dunia na kutesa watu wa Mungu na kuua Uprotestanti, kuua Ukristo, kuua Ukristo. Sasa tunasoma sura ya 35 ukurasa wa 466. 466. Nabii anasema hivi: lakini Urumi kama mfumo haupatani zaidi na Injili ya Kristo sasa kuliko wakati mwingine wowote katika kipindi cha zamani cha historia ya Urumi. Yaani, kwa kadri siku zinavyoenda, Urumi ndio unadhihirisha ukafiri wake na uovu, na haipatani na haupatani kabisa na Injili ya Kristo, tofauti na ilivyokuwa hata zamani. Makanisa ya Kiprotestanti yapo katika giza kubwa, isipokuwa kama wangeweza kutambua dalili za nyakati. Kanisa la Kirumi linaona mbali katika mipango yake na mbinu zake za kiutendaji. Linatumia kila njia kupanua mvuto wake na kuongeza nguvu yake katika maandalizi ya mgogoro mkali na wa maksudi wa kurudisha utawala wake juu ya dunia, kuanzisha upya mateso na kutengua mambo yote ambayo Protestanti umeyafanya. Ukatoliki unaendelea kupata nguvu kila upande. Nabii anaendelea kusema hivi, Waprotestanti wamecheza na upapa na kuulinda. Wamefanya maridhiano na kuacha baadhi ya mafundisho yao kiasi ambacho hata wafuasi wa upapa wenyewe wanashangaa wanapoona na wanashindwa kuelewa.
Watu wanafumba macho yao kiasi kwamba hawaoni tabia halisi ya Urumi na hatari zinazotokana na ukuu wake. Watu wanahitaji kuamshwa ili kupinga madai ya adui huyu wa hatari dhidi ya uhuru wa kiraia na kidini. Hivi watu wataamshwaje? Lazima mambo haya yafunuliwe. Moja ya njia ya kuamsha watu, kitabu hiki cha Pambano Kuu kisambazwe kwa wingi sana kwa kila mwanadamu, kila nyumba tupeleke kitabu hiki. Hiki kitabu hakijawahi kukoma kuwa kitabu cha utume. Hamna sababu ya kutoa vitabu vingine tunavyoviita vitabu vya utume. Hiki kinapaswa kuwa kitabu cha utume kila mwaka, kila mwaka kinapaswa kuwa kitabu cha utume. Tunapoacha kukifanya hiki kitabu cha utume, je, kitabu hiki kimeshafika kwa kila mtu hapa Tanzania? Kila raia, kila nyumba tumefikisha kitabu hiki mpaka tuanze kuvipromoti vitabu vingine? Kama inawezekana kitabu kinachoitwa Maneno Yenye Matumaini kuuzwa kwa shilingi 3,000, hata hiki inawezekana kuuzwa kwa bei ya chini, maana mchapishaji ni huyo huyo Ufunuo. Kitabu hiki kisambazwe na tuendelee kuhubiri ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu. Hakuna namna nyingine ya kuamsha wanadamu. Watu hawajui, wanamtukuza Papa, wanamwabudu Papa, wanampa heshima Papa. Ni kwa sababu wa Sabato hatujasimama kwa zamu yetu kuuambia ulimwengu ya kwamba Papa ni mpinga Kristo, kuambia ukweli ya kwamba huyo ni wakala wa shetani, sio kiongozi wa Kikristo, hakuna uhusiano na dini ya Yesu. Maskini watu hawaelewi, na ni kwa sababu wenye nuru tumeamua kuificha hiyo nuru kwa kuogopa mamlaka za dunia. Ellen G. White hakuwahi kusema ya kwamba ujumbe wetu ni ujumbe wa kufa ama kupona. Ikiwa wana matengenezo walichinjwa kwa wakati ule, sisi tunawezaje kusema sisi ni kanisa la kimatengenezo la kuwafanya watu warudi kwenye Biblia? Tunawezaje kusema sisi ni Waprotestanti wa kweli ikiwa tunashindwa kupaza sauti zetu na kupinga Ukatoliki na kueleza watu ukweli habari ya huyu mpinga Kristo? Nabii anaendelea kusema hivi, uzuri na mtindo sio lazima uwe kipimo cha fikra safi na za juu. Uelewa wa juu wa sanaa, uchaguzi bora wa mambo mazuri, mara nyingi huwa katika akili ambazo zimezama katika mambo ya kidunia na ya kimwili. Hutumiwa mara nyingi na shetani kuwaongoza watu wasahau mambo muhimu ya kiroho, washindwe kuona mambo yajayo, maisha yanayokufa, kumwacha msaidizi asiyekuwa na kikomo na kuishi kwa ajili ya dunia peke yake. Dini ya nje inavutia kwa moyo usioumbwa upya. Ufahari na usherekeaji wa ibada ya Kikatoliki una nguvu ya kurubuni, kuteka, ambayo kwa njia yake watu wengi wanadanganyika na wanakuja kuliona kanisa la Rumi kama lango halisi la mbinguni. Kumbe ni lango la kuzimu. Ni wale tu ambao wamesimika miguu yao kikamilifu juu ya msingi wa ukweli na ambao mioyo yao imeumbwa upya kwa Roho wa Mungu, walio na kinga dhidi ya mvuto wake. Maelfu ya watu ambao hawana ujuzi halisi wa Kristo wataongozwa kupokea maagizo ya utauwa ambayo hayana nguvu. Dini kama hiyo ndiyo watu wengi wanayoitaka. Nimesoma ukurasa 467 na nasoma sasa ukurasa 469, Pambano Kuu sura ya 35, uhuru wa dhamiri watishwa. Nabii anasema hivi: Kanisa Katoliki la Rumi likiunganisha mifumo mbalimbali ya upagani na Ukristo, na kama ulivyo upagani likiwakilisha vibaya tabia ya Mungu, limekumbatia sio ukatili na uasi kidogo, Ukatili mwingi na uasi mwingi. Hilo ndio kanisa Katoliki. Huo ndio upapa unachokifanya. Katika siku za utawala wa Rumi kulikuwepo na zana za kutesea katika kuwalazimisha wayakubali mafundisho yake. Kulikuwepo nguzo ya kutesea kwa ajili ya wale ambao walikataa kuyakubali madai yake. Hilo ndio kanisa lilikuwa na zana za kutesa, kuua watu. Hilo ndio kanisa hilo. Tuulizane tu. Hilo ndio kanisa. Wapi Yesu alifundisha kuwatesa wanadamu, kuwaua wanadamu? Hakuna. Mtesaji, muuaji ni shetani. Yohana Injili sura ya 8 inasema kabisa, yeye ndiye muuaji, shetani. Kwa hiyo kama kuna kanisa linafanya operation ya kutesa na kuua watu, hilo kanisa ni wakala wa shetani, na Ukatoliki ni wakala wa kishetani. Sikiliza. Kulikuwepo nguzo ya kutesea kwa ajili ya wale ambao walikataa kuyakubali madai yake. Wote waliokuwa wakipinga upagani wa Kikatoliki waliwatesa, waliteswa na kuuawa. Kulikuweko mauaji ya halaiki kwa kiwango ambacho hakitajulikana mpaka yatakapofunuliwa katika hukumu. Mauaji ya halaiki katika kipindi cha zama za giza tangu mwaka 538 mpaka mwaka 1798 upapa unapata jeraha la mauti. Kipindi hiki cha miaka 1260, japo mateso hayakuchukua kipindi chote cha miaka 1260, lakini katika kipindi hiki cha zama za giza, utawala wa upapa awamu ya kwanza, mauaji ya halaiki idadi haijulikani. Mbinguni tutakapokuwa tunapitia hukumu katika miaka 1000 ya kuwa mbinguni, ndipo siri zitakapofunuliwa kwenye vitabu. Tutakapoona uchafu, ukatili, ufidhuli na mauaji na uovu wa kanisa Katoliki hili linalojiita kanisa. Viongozi wakuu wa kanisa walijifunza chini ya shetani aliye bwana wao kugundua njia ambazo zingewezesha kuleta mateso makali kwa kadri ambavyo ingewezekana na kumaliza kabisa maisha ya muhanga. Kwa hiyo shetani aliwafundisha viongozi wa kanisa Katoliki mbinu mbalimbali za kuua na kutesa. Oh. Katika matukio mengi ya mchakato huu, kuunguza mtu kwa moto kulirudiwa rudiwa kwa kiwango ambacho mwanadamu asingeweza kustahimili, mpaka mtu alipoacha kupigania uhai wake, na mteswaji alishangilia kukaribisha kifo kama suluhisho tamu. Ndio tunasema hili ni kanisa. Dunia inapaswa kufahamu ya kwamba Ukatoliki ni chombo cha kishetani, sio dini. Ukatoliki hauna uhusiano na Ukristo hata kidogo. Watajuaje ikiwa sisi tumeuficha ukweli? Kitabu hiki kimesheheni maneno yenye matumaini, japo maneno yake ni makali yanayochoma, lakini ndiyo maneno yenye matumaini, ndiyo dawa ya kuwafanya watu waamke, wauone ukweli, waachane na kushikamana na upapa na Ukatoliki, wakatae mafundisho yake, wafuate mafundisho sahihi ya Biblia. Hiki kitabu kimesheheni ukweli ambao ulimwengu unauhitaji. Kitabu cha Pambano Kuu hakipaswi kuuzwa kwa gharama kubwa hiki kitabu. Tena ninawasihi watu wa Mungu, ndugu mtazamaji, hiki ndicho kipindi cha kifupi tulicho nacho kimesalia, kuuza mali zetu na kuwekeza kwenye kununua kitabu cha Pambano Kuu na kukisambaza kama majani, kama majani. Ukurasa wa 478. Sikiliza nabii anachosema kuhusu mtu wa kuasi. 478. Kanisa la Rumi ni la ajabu katika werevu na ujanja.
Linaweza kusoma kile kitakachokuwa, linasubiri wakati mzuri, likizingatia kuwa makanisa ya Kiprotestanti yanalisujudia kanisa la Rumi kwa kukubali sabato yake ya uongo, yani Jumapili, na kuwa wanajiandaa kuilazimisha kwa njia zile zile lilizotumia katika siku zilizopita. Wanatafuta msaada wa mamlaka hii iliyojiweka yenyewe ili kuinua Jumapili ambayo ilianzishwa na mamlaka yenyewe. Ni kwa haraka kiasi gani kanisa la Rumi litakuja kutoa msaada kwa Waprotestanti katika kazi hii ambayo sio ngumu kujua cha kufanya? Ni nani anayejua vizuri zaidi ya viongozi wa upapa jinsi ya kushughulika na wale ambao sio watiifu kwa kanisa? Kanisa Katoliki la Rumi pamoja na taasisi zake zote ulimwenguni lina taasisi nyingi na nyingine ni taasisi za siri, secret societies. Huunda shirika moja kubwa chini ya udhibiti na limebuniwa kukidhi maslahi ya uongozi wa papa. Mamilioni ya waumini wake katika kila nchi duniani kote wanafundishwa kushikamana kwa pamoja katika utii kwa papa, hata kama wana utaifa gani au wako chini ya serikali ipi. Inawapasa kuchukulia kuwa mamlaka ya kanisa iko juu ya mamlaka zingine zote. Ingawa wanaweza kula kiapo cha utii kwa serikali zao, lakini nyuma yake kipo kiapo cha utii kwa Rumi, kikiwaondoa katika kila kiapo kilicho kinyume na maslahi ya Rumi. Historia inathibitisha juhudi za Rumi zenye ustadi wa hali ya juu na uvumilivu mkubwa za kujipenyeza katika mambo ya kiserikali, na ikipata nafasi huendeleza makusudi yake hata kwa kuwaua wakuu wa watu, hata kwa kuwaua viongozi wa kiserikali, hata kwa kuwaua wakuu wa nchi. Usishangae kutambua ya kwamba hata kule Venezuela Nicolas Maduro kuja kuchukuliwa na taifa la Marekani ni maagizo ya kutoka Vatikani, kwa sababu Marekani imeshatekwa na upapa na majesuiti ndio wanaongoza serikali ya Marekani. Kwa hiyo Marekani na nguvu yake ya kiuchumi, nguvu yake ya kijeshi itatumiwa na kanisa la Rumi kuwamaliza wapinzani wake wote. Na hata taifa la Irani, rejimu ya kina Ayatollah Ali Khamenei lazima iondolewe. Korea Kaskazini itaondolewa ili kuhakikisha kwamba dunia yote inawekwa sawa kwa ajili ya sheria ya Jumapili ambayo inatakiwa ipite 2027. Kwa hiyo kanisa la Rumi lina taasisi nyingi na zingine ni za siri, na limekuwa likijipenyeza kwa siri mpaka kwenye dini na madhehebu mbalimbali. Hao ni majesuiti, wanapenya kuhakikisha ya kwamba wanaua Uprotestanti na kuandaa mazingira upapa urudie atamu yake ya pili, yani upapa urudi tena kwenye kuitawala dunia. Na hilo ndilo lengo la shetani, ndio lengo la shetani. Sikia nabii anachosema ukurasa wa 479. Hii ni sura ya 35, Uhuru wa Dhamiri Watishwa, kitabu hiki cha Pambano Kuu UPH 2024. Waprotestanti wanajua kidogo kile wanachokifanya wanapopendekeza kukubali misaada ya Rumi katika kazi ya kuinua Jumapili. Wakati wanajielekeza kutimiza kusudi lao, Rumi analenga kurudisha mamlaka yake, kufufua ukuu wake uliopotea. Acha kanuni ianzishwe katika nchi ya Marekani kuwa kanisa liweze kutumia au litawale nguvu ya dola, kuwa siku kuu za kidini zilazimishwe kuwa sheria za kiserikali. Kwa kifupi, kuwa mamlaka ya kanisa na dola itawale dhamiri, na ushindi wa Rumi katika nchi ya Marekani utakuwa umethibitishwa. Hapa nabii anaandika miaka hiyo, alikuwa anatabiri, unabii huu umekwisha kutimia. Sasa Rumi imeshatawala taifa la Marekani, majesuiti wanatawala taifa la Marekani, na hivyo hizo sikukuu za kidini zinasimamiwa na serikali Marekani. Serikali hii ya Trump Inatekeleza sikukuu za kidini za Kikatoliki Marekani, na tayari wanapitisha mpaka sheria za kuhakikisha kwamba amri 10 zinabandikwa kwenye shule za umma Marekani. Unaweza kusema kwamba okay, ni amri 10 za Mungu. Sikiliza wanachokitafuta. Hiyo amri ya 4 inayosema ikumbuke siku ya Sabato itakase, hawamaanishi Sabato ya siku ya saba. Wanasema ya siku ya saba ni ya Kiyahudi, wao ni taifa la Kiprotestanti. Kwa hiyo Sabato ya Kiprotestanti ni ya Jumapili. Hayo ni maandalizi ya kuhakikisha upapa unashika hatamu tena, jeraha la mauti linapona. Nabii anaendelea kusema ukurasa huo 479, neno la Mungu limetoa onyo la hatari inayokuja. Acha onyo hili lisisikilizwe, na ulimwengu wa Waprotestanti utajifunza kile ambacho ni makusudi halisi ya Rumi, wakati ambao watakuwa wamechelewa kuepuka mtego. Kanisa la Rumi linaendelea kukua katika mamlaka yake kimya kimya. Mafundisho yanaendelea kueneza mvuto wake katika majengo ya kutunga sheria, katika makanisa na katika mioyo ya watu. Linaendelea kujenga majengo makubwa na ya kifahari katika maeneo yaliyojificha, ambamo ndani yake mateso yake ya zamani yatarudiwa. Kimya kimya na bila kushukiwa, linaimarisha majeshi yake kuendeleza malengo yake ili wakati ukiwadia liweze kupiga. Linachohitaji ni kupata mazingira mazuri, na mazingira haya tayari linaendelea kutengenezewa. Sio muda mrefu tutaona na tutahisi kusudi la Uroma ni nini. Yeyote atakayeliamini na kulitii neno la Mungu atapata aibu na mateso. Huyo ndio mtu wa kuasi. Huo ndio upapa. Unatenda kazi kimya kimya kueneza mikakati yake, na majesuiti wameenea kila mahali mpaka kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato, na ndio wachungaji wengine na viongozi wa kanisa. Ogopa sana mchungaji ambaye anapambania vyeo na madaraka kwa namna yoyote, kwa ushirikina, kwa kupiga siasa, kwa kuonga, kwa kutumia ukabila. Ogopa, mtilie mashaka, yumkini ni Jesuiti. Ogopa sana mchungaji ambaye anapinga unabii. Ogopa huyo, yumkini ni Jesuiti. Ogopa sana mchungaji ama kiongozi wa kanisa ambaye anafanya jitihada zote jumbe za malaika watatu kushushwa chini. Oh, unajua tumhubiri Yesu, unajua tusiseme imani za watu. Majesuiti wapo ndani ya kanisa. Sikiliza ukurasa wa 490. Hii ni sura ya 37, maandiko ni kinga. Sikiza nabii anachokisema hapa, alafu linganisha na maagizo ya viongozi wetu na wachungaji wanaokataza watu wasijifunze unabii. Watu wasiseme taifa la Marekani limefikia wapi katika unabii. Watu wasitaje upapa wakati Pambano Kuu imetaja wazi wazi. Sikia nabii anachokisema. Mungu anapowatumia watu maonyo yaliyo muhimu kiasi kwamba yanawakilishwa kana kwamba yanahubiriwa na malaika watakatifu wanaoruka katikati ya mbingu, anataka kila mtu mwenye ufahamu asikie ujumbe. Kile kitendo cha wale malaika wa kuonekana wanaruka katikati ya mbingu, maana yake ujumbe unataka uende kwa kasi isiyo ya kawaida, kasi ya malaika, japo ujumbe huo unabebwa na sisi wanadamu. Nabii anaendelea kusema hivi, hukumu za kutisha zinazotangazwa dhidi ya ibada ya mnyama na sanamu yake, Ufunuo 14:9 mpaka 11, zinapaswa kuwaongoza wote katika kujifunza kwa bidii unabii na kuelewa ni nini alama ya mnyama na jinsi wanavyoweza kuepuka kuipokea. Lakini watu walio wengi wanageuza masikio yao wasisikie ukweli na wanageukia hadithi za kubuni. Siku hizi mahubiri haya, mafundisho haya ya unabii hayapatikani. Hadithi za kubuni tu, stori za vichekesho tu. Watu hawaambiwi, watu hawajui mnyama ni nini, alama ya mnyama ni kitu gani, hawajui sanamu ya mnyama inaundwaje, hawaelewi Marekani imefikia wapi katika hatua, katika kutimiza unabii, hawaelewi ukaribu wa sheria ya Jumapili umefikia wapi, hawaelewi Wakati hayo yanaendelea, hawaelewi Yesu anafanya nini, hukumu ya upelelezi ni kitu gani. Hawajui ya kwamba hukumu ya upelelezi kwa walio hai inaanza kwa Sabato. Hawaelewi ya kwamba rehema inatangulia kufungwa kwa Sabato. Nani wa kuamsha watu wa Mungu? Wale ambao tulitakiwa tuubebe ujumbe tutakase kwanza tuupeleke ulimwenguni, ndio tumepigwa usingizi. Ni majesuiti wanatenda kazi ndani ya kanisa la Mungu kuwafanya Wasabato walale. Tunapaswa kuamka. Kitabu hiki tukisambaze kama majani popote kinapopatikana kwa gharama iwayo yote. Kitabu hiki tukisambaze. Na ukiona cha Ufunuo kina gharama kubwa, opti kwenye hiki. Siuzi hivi vitabu mimi, ila unaweza ukakipata. Hiki ni 7,000, hiki 24,000, uchague mwenyewe. Hoja ni kwamba tusambaze vitabu vingi, na tusisambaze tu, tusome. Humu mwana mtu wa kuasi amefunuliwa, na tunapaswa kujihadhari, na wala hatupaswi kufanya ushirika na mtu wa kuasi. Japo tunaweza tukafanya urafiki na Wakatoliki, hakuna ubaya, ili tuwapelekee neno, lakini sio na mfumo wa Kikatoliki. Hakuna, hakuna. Ndugu zangu, tusome kitabu cha Pambano Kuu na tukisambaze kama majani. Huyu mtu wa kuasi anatakiwa afunuliwe, na tumechelewa sana kumfunua. Tunambembe, yani tunamlealea mno, tunamfunika funika mno. Badala ya kufunua sisi tunafunika. Mungu hakututaka tufunike, tufunue siri hizi watu wazijue, na kitabu hiki kitawaamsha watu. Pambano Kuu hakijawahi kukoma kuwa kitabu cha utume. Miaka yote kinapaswa kuwa kitabu cha utume. Kwa hapa Tanzania kitakoma kuwa kitabu cha utume ikiwa kila Mtanzania tutakuwa tumempa hiki kitabu, ndipo tuanze kutangaza vitabu vingine. Mungu na atusaidie. Kwa jina la Yesu, amina. Tuombe. Baba, tusaidie kuelewa kina cha Pambano Kuu, na huu ni wito wa kulielewa Pambano Kuu. Kitabu hiki tukisambaze kwa wingi kuliko kitabu kingine chochote. Tuwezeshe na neema yako yatosha, kwa jina la Yesu, amina. Mungu awabariki.